Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najata al-umma. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala alladhina istushhidu bayna yadayk. Ya laitana, ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Tukiwa katika mwendelezo wa mfululizo wa mada ambayo tumeita mitazamo ya kisiasa katika viwanja vya Karbala, leo tukiwa ni siku sehemu ya nne au siku ya nne, tunaendelea kupeana mkono wa pole kwa wafuasi wote wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim. Kwa kusema azama Allahu ujurana wa ujurakum bimasaibi Aba Abdillahi al-Husayn. Katika vipindi vitatu vilivyopita tulielezea maana ya siasa kwa mtazamo wa Kiislamu na tukaibagua, tukasema sisi tunaongea kwa mitazamo ya Kiislamu na wala hatulengi misimamo mingine au siasa za aina nyingine. Vile vile tukasema ili tuweze tukaelewa baadhi ya mambo na mitazamo ya kisiasa iliyotumika kumfikisha Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam katika viwanja vya Karbala, yeye pamoja na familia yake, au kwamba ili tuweze kujua ni kwa nini Ahlul Baiti walitengwa kwa ujumla wao, wakawekwa pembeni, kana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa ni manzilatil wahi, yupo katika daraja la wahi, pamoja na Qur'ani imethibitisha utukufu na cheo na nafasi ya Ahlul Bait, lakini umma mpaka leo miaka 1400 tumeingia sasa na 46, 1449 Hijiria, bado ukisema kuhusiana na Ahlul Bait, ukiongea kuhusiana na al-Imam al-Hussein, bado utaendelea kuonekana wewe unaongea kitu kigeni kipya. Tukajiuliza swali vile vile, ni siasa gani zilizotumika mpaka Ahlul Bait pamoja na al-Imam al-Hussein ambaye tupo katika msiba wake wakaweza kuwekwa pembeni, wakaweza kuto kufahamika, kuto kujulikana, wakati Qur'ani imewaeleza, Mtume kawaeleza, historia inawaeleza kwa upana sana. Kwa hiyo tulisema kwamba kuna njia ambazo au kuna nukta tatu ambazo tutazipita. Nukta hizi tutazielezea kwa ufupi sana kama historia fupi, kwa kuzichambua kwa mitazamo ya kisiasa, na tukazielezea alhamdulillah. Tukasema marhala ya kwanza ni Mtume akiwa na al-Imamu al-Hussein wakati wa uhai wake. Tukaona ni namna gani watu walivyoanza kuwakataa Ahlul Bait mapema. Kisha tukaingia marhala ya pili ambapo na jana tuliimalizia, marhala ambayo tukasema kwamba al-Imamu al-Husaini katika maisha ya baba yake Imamu Ali ibn Abi Talib. Tukaona ni namna gani Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib aliyeshikwa mkono na Mtume akimkusudia man kuntu maulahu fahadha aliyu maula, Kisha akaomba dua Bwana Mtume, Allahumma wali man wala wa adi man ada, mpaka mwisho wa dua. Lakini imamu huyu aliyoelezewa na kusimikwa na kupandishwa cheo siku ya Ghadir, tukaona amewekwa pembeni. Ni siasa gani zilizotumika pale mpaka akawekwa pembeni? Na wakati dalili zote, na tulitoa tukaonyesha dalili kama nne hivi, mbili zikiwa zinamthibitisha mwenyewe Amirul Mu'minin na mbili zikiwa zinawathibitisha ahla baiti wote kwa ujumla. Kisha leo hii inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha, na ndio tunaingia huko, tuangalie marhala ya tatu sasa. Kwa ufupi sana tunadokoa dokoa katika historia ili tuweze tukangamua kwa nini ahla baiti hawakutajwa, kwa nini hawajulikanwi, kwa nini leo wewe ukisema kwamba wewe ni mfuasi wa ahlu baiti unaonekana wa ajabu, kituko, na pengine sehemu nyingine utatengwa, na sehemu nyingine hata msikitini utaambiwa msikiti huu hatuswali watu kama nyinyi. Sasa leo tuingie maisha ya al-Imamu al-Hasan, yani kaka yake na Imamu Husaini alayhi salam, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Naye maisha yake yalikuwa vipi na ndugu yake al-Imamu al-Husaini alayhi salam? Mazingira yao yalikuwa namna gani? Mazingira yake vile vile kuna baadhi ya vielelezo ukivisoma utaviona vinaashiria, vinakuonyesha siasa ilitumika. Kama unamsoma al-Imam al-Hasan. Inshallah leo mimi nitajaribu kuweza kuwanukulia walau kwa mukhtasari mkubwa sana, ili mradi tuweze tukangamua kitu. Wakati wa baada ya kufariki Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, msikilize vizuri. Wakati amefariki Amiri al-Mu'minin, amepata shahada yake kwa kupigwa upanga katika mimbar. Moja kwa moja umma ukampa bai'a al-Imam Hasan ibn Ali bila ya kuwa na tatizo. Yani katika mji wa Kufa kulikuwa hakuna tatizo. Watu wakampa bai'a nani? Al-Imam Hasan ibn Ali. Na aliyekuwa akihamasisha bai'a ile alikuwa ni Abdullahi ibn Abbas pamoja na Qais ibn Saadi al-Ubada. Huyu Abdullahi ibn Abbas yeye alikuwa ni ibnu ammi, yani ni mtoto wa ami yake na al-Imam Imam Hasan, yani baba yake na Ubaidullah ibn Abbas pamoja na baba yake na al-Imamu Ali ibn Abi Talib walikuwa ni mtu na ndugu yake, kaka na mdogo. Kwa hiyo ni ibnu ammi yake kabisa. Na bai'a ile ikakubalika na watu wote wakamuitikia. Al-Imamu al-Hasani akaanza kuwa kama khalifa. Na historia hii nendeni mkarejee katika kitabu cha Tarikhi al-Khulafa ambaye kimeandikwa na Suyuti. Nenda kasome katika historia mlango wa khalifa huyu Al-Imam Hasan ibn Ali. Akawa umma umemkubali na umempa, bali mpaka leo katika historia sunnatan wa Shia, Waislamu wote wanamhesabu kwamba khalifa wa tano baada ya Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, afwan, baada ya Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Abu Bakar, na baada ya Sayyiduna Umar, baada ya Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alayhi salam, pamoja na nani? Na baada yake anahesabiwa watano katika mlolongo wa madhehebu yote ya Kiislamu, si dhehebu fulani, madhehebu yote ya Kiislamu anahesabika al-Imamu al-Hasani ni imamu wa tano. Kamsomeni Suyuti katika mlango huo wa kumwelezea al-Imam al-Hasan.
Umma ukawa hauna tatizo. Sasa habari zile zikafika Sham kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, zikawa zimefika wakati huko kwa Muawiya bin Abi Sufyan, wao wakiwa wanafurahika, wanasherehekea kwa kuuawa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Kile kikamstusha sana Muawiya, akastuka sana, inakuwaje sisi tuko katika furaha, miji ya Sham watu wamefurahi. Na taban wanafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siasa zilikuwa zinatembea katika miji ya Sham. Wallahi mtakuja kuona hapo baadaye katika historia hiki kifupi. Miji ya Sham walikuwa wanawaona Ahla Baiti ni kama vile watu makafiri fulani hivi katika miji ya Sham. Na hata yeye mwenyewe Alimamu Al-Hasan, kuna siku moja amekuja mtu kutoka Sham, anafika pale anashangaa, anamuona Imamu Al-Hasan amezungukwa na wafuasi wake, watu wanamsikiliza. Yeye akaona, akapenyeza mpaka akamfuata Imamu Al-Hasan. Kafika pale akaanza kumshutumu, akaanza kutoa maneno makali, maneno mazito, lakini Al-Imamu Al-Hasan hakumjibu chochote, na wale wafuasi wakahamaki, wakasema, Imamu, tuachie kwanza kidogo huyu mtu. Lakini imamu akawaambia waacheni. Kisha baada ya hapo anawaambia, anamuuliza yule mtu wa Sham, bwana wewe kama una njaa karibu bwana nyumbani kwetu, kama unahitajia mahala pa kujipumzisha usiku huu karibu nyumbani, kama utahitajia mavazi karibu nyumbani, we mgeni wetu sisi bwana, karibu. Na kweli mgeni amezunguka, wanasema Waswahili, usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Yule bwana amezunguka, anarudi pale, anajikuta kwa kufikia hana, ikabidi hana budi aende kwa Imamu al-Hasan ibn Ali. Amekwenda akakirimiwa pale masiku aliyokuwa amekaa pale, amekula pale, amelala pale, amekirimiwa kila na akapewa zawadi za kuondokana nazo, na hakufanywa chochote, ni ukarimu mtupu. Yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu annaka al-Imamu al-Hasan ibnu Rasulullah. Kweli nimeamini. Yani alishuhudia hiko akaamini hilo jambo. Hebu angalia, inaonyesha, nataka ni kisahaka kanaonyesha jinsi gani watu wa Sham waliokuwa wanaishi wakiwa na gavana wao nani? Muawiya ibn Abi Sufyan. Lakini walikuwa wanawaonaje Ahlul Bait? Walikuwa wanawachukulia vipi? Yani walikuwa wanawachukulia kwamba si lolote, si chochote. Walikuwa hawawatambui aslan. Basi ala kuli hali, nirudi katika historia yangu. Basi Muawiya baada ya kusikia kwamba Hasan ibn Ali amekuwa khalifa na amepewa bai'a, kwa kweli lilikuwa ni tatizo sana kwake. Alichokifanya, akatengeneza harakati za kisiri, yani kitu kama ujasusi fulani, akauagiza uingie ndani kule Kufa pamoja na Basra, waende wakafanya nini? Wakachunguze na wakaangalie ni namna gani wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kuingia na kubomoa na kuharibu. Mfano katika miji ya Kufa alimtuma bwana mmoja katika mabwana waliokuwa ni kwa Kiarabu wanaita makir. Makir ni yule mtu ambaye yani ni hodari wa kufanya ubaya, ana mbinu za kufanya uovu. Yani huyo kama vile mtu akashindikana, ana mbinu za ajabu, yani wewe hata umkwepe vipi huyo, ana mbinu nzito sana za kuweza kufanya chochote. Akamtuma mtu mmoja anaitwa Samiri, na katika upande wa Basra akamtuma Kaini. Wao watu wameandikwa katika historia majina haya kwa ufupi namna hii. Hawa wawili walikuwa ni hatari mno.
Min amkari nas. Wakaenda wakaingia, lakini walikuwa sio hao, hao ni kama viongozi tu. Wakaenda na wakaingia katika mji wa Kufa na wengine wakaingia katika mji wa Basra. Kisha wakaanza kufanya ujasusi wao mle ndani, wakaanza kuweka ushawishi wao mle ndani. Hali ikaenda hivyo mpaka Imam Hasani akaligundua hilo, akalifahamu hilo, ikabidi akaandika barua kumwandikia Yazidi, kumwandikia nani? Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya akamwambia, bwana wewe, mimi najua kilichopo hapa sasa hivi, najua ulichokifanya. Sasa naomba uniache, utawala huu ni wa kwangu. Kuna maneno hayo yapo katika vitabu vya historia. Sisi kwa sababu twende na wakati tunayafupisha tu ili hadi tupate picha ya ujumla. Yazid ibn Muawiya akakataa, akasema hapana, mimi sipo katika lengo hilo. Imamu akamtumia tena barua akamwambia, naomba uwe chini yangu kwa sababu mimi ndo khalifa mwenyewe. Na yeye akaandika barua akamwambia, wewe inabidi utanazali, uache iko cheo. Alafu barua mawasiliano yakakatika. Imamu akaona kwamba hakuna jinsi hapa, ni lazima mapambano. Kwa imamu akaandaa jeshi kubwa, jeshi takriban lilikuwa na watu 40,000 na wale mafursani takriban 12,000 ili waende wakapambane. Na jeshi lile lilikuwa likiongozwa na Abdullah ibn Abbas ambaye alikuwa ni ibn ammi yake, na akiwa msaidizi wake ni Qais bin Saadi al-Ubada. Jeshi lile likaondoka, na lilikuwa ni jeshi lenye nguvu mno. Likaondoka mpaka katika miji ya Nakhla. Mji wa Nakhla huu anasema upo karibu na Iraqi, lakini ni kuna mlango wa kuingilia Sham. Na alimamu yeye akaenda kuweka kambi yake katika mji wa Madain. Yani hizo ni tekniki za kivita, eh? Katika tekniki za kivita imamu kawaweka jeshi lake huku na yeye kaenda kuweka sehemu nyingine. Jeshi lile likamtingisha sana Muawiya. Kuliona jeshi lile linaloongozwa na Abdullah ibn Abbas pamoja na Qais ibn Saadi al-Ubada likamteteresha, akaona hapana, ngoja nitumie mbinu nyingine, la sivyo jeshi hili litanidhalilisha hili. Ikabidi akatumia mbinu. Mbinu aloitumia sasa, wale, kwa sababu tayari alikuwa ameshatuma majasusi ndani. Kwa hiyo kilichotumika sasa, wengine walikuwa wapo katika kundi lile lile la jeshi la imamu. Kwa hiyo kilichofanyika sasa ni kuweka ushawishi ndani ya jeshi la imamu. Ushawishi ukakubali tena kwa cha ajabu sasa, ushawishi ukakubali kwa kupitia viongozi wa jeshi, yaani huyu Abdullah ibn Abbas pamoja na Qais ibn Ubada ndio wakatangaza. Angalia walichokitangaza, wanasema nyie mnataka mwende wapi katika vita? Basi vita imekwisha. Imamu hajasema, lakini wao wanatoa kauli na wao ndio makamanda wa jeshi, wanasema vita imekwisha. Angalia siasa hizo, eh? Vita imekwisha, imamu ameomba suluhu. Hivi sasa hivi wanaandaa process, wakafanya nini? Wakakaa yeye na Muawiya bin Abi Sufyan wafanye suluhu. Wakati hilo jambo halijatokea, basi ikaenea pale katika jeshi na watu tena. Unajua, ukifata historia, ukirudi nyuma, unajua kuna wakati inabidi usome saikolojia ya watu. Nyuma hapo kabla, Amiri al-Mu'minin alayhi salam ni wale wale alikuwa anawatumia wanajeshi wale wale alikuwa akiwatumia katika vita zote za nyuma zilizopita, zilizokuwa zikikaribiana karibiana na Harawanzi, Jamal, na Siffin na vita zinginezo. Kwa hiyo ni familia zile zile, na vita zilikuwa ni nyingi mno, na zote zilikuwa zikitengenezwa na huyo huyo Muawiya. Yaani unajua kuna wakati unachoshwa, Mshai kuona unachoshwa? Yaani kuna mbinu inatumika, yani tukitaka wewe tukumalize, tunakuona wewe ni hodari na mchapakazi, lakini tunataka tukumalize, basi kila siku tunakutengenezea visa. Vile visa vikikuzidi sana, wewe unachoka. Leo hiki, kesho hiki, leo hiki, kesho hiki, wewe mwenyewe utachoka tu, kwa sababu hujatulia, hujamaliza kadhia ya kwanza, ishakuja kadhia nyingine, hujamaliza ile, ishakuja nyingine, hujamaliza hii, imekuja. Kwa hiyo inafika katika wakati watu wamechoka tena. Kwa hiyo na wale nao walikuwa wamechoka kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ilivyotoka vile, kama wakawa wanapata unafuu, na hususan ukizingatia kwamba wengine si wafuasi wa kikweli kweli. Basi watu walivyosikia hivyo wakaanza kusambaratika, wenye kurudi wakaanza kufanya harakati za kurudi. Imamu anakuja kusikia hivyo, anaona oh, imamu kuja kuangalia namna hii kwa akili ya haraka. Wala kwa akili ya haraka kama alivyoisema Mtume. Mtume anamsifu Imamu Ali katika maneno yake, anasema kwamba lau kana la aqlu rajulan lakana al-Hasan, kama huyu akili huyu angekuwa ni binadamu basi angekuwa ni nani? Ni Hasan ibn Ali salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Akili ya ajabu sana, ameyaona mazingira na ameyasoma mazingira. Kwa hiyo aliposikia uzushi wa suluh ambao yeye hajauamua, sio maamuzi yake, sio taratibu zake za kisiasa, wala hazikuwa ni mbinu zake, yeye pale pale na yeye akabadilisha mazingira, akasema sawa, tuwekeane suluh. Kwa hiyo ikabidi wakawekeana nini? Wakawekeana suluh. Akakubali kuwekeana suluh yeye na Muawiya. Kwa hiyo katika suluhu ile kukawepo na mkataba ambao kulikuwa kuna mambo makubwa manne. Mambo makubwa manne, ambalo jambo la kwanza imamu akamwambia huyu Muawiya ibn Abi Sufyan, sawa, mimi nakubali kutanazal na kuachia huo ukhalifa unaohitajia, lakini na kuachia, naomba uhukumu kwa kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili, mimi nakubali kutanazali, najishusha katika nafasi yangu, lakini nataka kama wewe utakufa na mimi nipo hai, basi ukhalifa utarudi kwangu, na kama mimi nitakuwa nimekufa, ukhalifa ule moja kwa moja utakwenda kwa nani? Kwa ndugu yangu al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Tatu, waachie watu waishi kwa amani, waache watu waishi kwa uhuru, si kama hivi unavyowabana, si kama hivi watu wanavyopata matatizo. Yaani kipindi cha Muawiya kulikuwa ni shida, watu walikuwa hawana uhuru, watu walikuwa wanaishi kwa hofu, watu walikuwa wanaishi kwa uoga. Yaani hauwezi wewe ukajitanua ukasema mimi ni mfasi wa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Huwezi, unakufa. Bali zaidi ya hapo, hata lile jina kwamba wewe umuite mtoto wako huyu mwanangu ataitwa Ali, ilikuwa ni shida. Kuuliza swali mpaka mashehe walikuwa wanaogopa. Haya mambo yanatakiwa mtu usome vitabu. Mimi napenda kunukuu sana, nisiongee maneno matupu matupu. Anasema huyu katika kitabu cha Abu Hanafiya al-Makki, ukitafungua juzu ya kwanza katika kitabu chake Manaqib, Al-Manaqib, kitabu chake amekita hivyo Manaqib. Basi juzu ya kwanza ukurasa wa 17 wa 117 anasema, angalia hali waliopelekwa watu na Muawiya ibn Abi Sufyan. Uhuru ulikosekana kiasi kwa kwamba anasema kana rajulu yufadhilu an yuqalu zindiq au kafir Wala yuqalu annahu shi'at Ali. Ilifikia kipindi kibano kilivyokuwa, mtu alikuwa anakubali aitwe zindiki, mzandiki, sijui kwa Kiswahili itakuwaje jina hili, au aitwe kafiri. Bora umwite kafiri barabarani kuliko umwite wewe Shia wa Ali. Mtu anaogopa. Angalia uhuru. Kwa nini kulikuwa hakuna uhuru wa mtu aamini kile anachokitaka katika ulimwengu wa kidini? Lakini ilifika watu wanafanya nini? Vile vile anasema katika ukurasa huo huo, anasema kwamba watu walikuwa hawawaiti watoto wao majina yao, majina ya Ahlul Bait walikuwa hawawaiti. Yaani wewe saa nyingine ulikuwa unaweza kuchaguliwa ukaitwa jina tu, ukiitwa jina tu, we nani kwenye mgao mathalan, umepanga foleni namna hiyo, we nani? Mimi ni Ali. Kaa pembeni kwanza wewe. Mimi ni Hassan, kaa pembeni. Bali Muawiya mwenyewe alikataza, anasema hadhara amawiyin ala anna nnasi an yusammu abnaahum, yani walivyoweka mazingira kwamba watu wasiwaite watoto wao majina ya Ali ibn Abi Talib. Yani alitoa tahadhari kabisa, hakuna kuwaita watoto wenu majina hayo, ni jina baya. Sasa Imam yote anayajua, ameyaishi kwa sababu kamuishi Mtume, kamuishi baba yake al-Imamu Ali ibn Abi Talib, na ameyakuta yale mazingira. Ni siasa endelevu, ni siasa ambayo inafanya nini? Inatembea bado ina. Bali Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, Mtume alimsifu na akasimika kuonyesha hakuna alim katika zama zile, hakuna alimun kama Ali ibn Abi Talib. Mpaka mwenyewe amefikia kusema maneno, ana madinatul ilm wa aliyun babuha faman arada alilmu fa alayhi bilbab. Anaambia Ali ni mlango wa elimu na mimi ndio mji wa elimu, na kama unaitaka ile elimu pita pale kwenye mlango. Yani wewe ukitaka kumjua Mtume, ukitaka kumfahamu Mtume vilivyo, huwezi kumfahamu Mtume vilivyo, basi lazima upite kwa Ali ibn Abi Talib. Ali ndo alikuwa anamjua Mtume, na mwenyewe Mtume alisema, ya Ali la ya'rifuka illa ana wallah, illa Allah wa ana, wala ya'rifuni illa anta wallah. Ali wewe, yani hakuna mtu anayekujua wewe isipokuwa mimi na Mwenyezi Mungu ndo tunakujua, na wala hamna mtu anayenijua mimi isipokuwa ni nani? Hebu angalia mazingira haya. Na jana kidogo niliwaelezeeni kuhusiana na, kuna swali nadhani liliulizwa hapa Nikawaelezeni kuhusiana na zile hisia za Amirul Mu'minin zilizokuwa karibu mno na nani? Na Bwana Mtume, kiasi kwa kwamba yani kwake si lolote intikhab na shura, si chochote. Mtume, ule mwili wa Mtume ndio kila kitu kwake. Sasa ina maana alikuwa anamjua vizuri Mtume. Ala kuli hali. Sasa hali hiyo ndio ilikuwa wakati huo, mpaka ikapelekea sasa katika masharti aloyatoa Al-Imamu Al-Hasani akasema wape uhuru, sharti la tatu hilo, wape uhuru watu, usiwabane, usiwaumize. Sio sahihi. Watu wanaishi kwa hofu, mtu hana uhuru katika imani yake na katika maisha yake. Bali zaidi ya hapo, kuna watu walikuwa wananyimwa riziki. Mfano, angalia katika, anatumwa Muawiya, anamtuma mwanajeshi wake mmoja alikuwa anaitwa Sufyan ibn Auf al-Ghamidi, mmoja katika wanajeshi wake, anamwambia, anamuonyesha kwamba jinsi gani siasa zitumike huko Kufa, wapi zitumike hivyo. Anasema undhuru man qama alayhi albayina annahu yuhibbu aliyan wa ahla baitihi faamhuhu min ad-diwani wa asqituhu ataahu wa rizqi. Anasema angalia sana na kutuma, kaangalie huko, angalia ikikubainikia kuna mtu anampenda Ali au anawapenda Kizazi cha Mtume Muhammad pamoja na Ali ibn Abi Talib. Basi wewe hata katika ule mgao mfuteni kwenye Baitul Mali, mumfute, hafai ile jina lake kuwepo kule. Yaani muondosheni huyo. Kile kipato chake anachokipata ondosha, riziki zake, au hata kama ana mali zake nyie bebeni. Umeona mambo, sera zilizokuwepo hizo eh? Sasa zilikuwa zinatisha. Kwa hiyo moja, ndio maana akamwambia wape watu uhuru. Kwa hiyo masharti mangapi hayo tumeona waliowekeana mkataba? Sharti la kwanza, ahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sharti la pili, kama atafariki Muawiya bin Abi Sufyan, basi Imamu al-Hasan atashika ukhalifa, na kama al-Imamu al-Hasan atakuwa amekufa kabla ya Muawiya, basi Imamu al-Hussein atashika. Sijui naeleweka vizuri eh? Haya, ala kuli hal, angalia hii masharti. Na vile vile akasema ondosha shutuma kwa kizazi cha Mtume. Maana tunakumbuka na jana tuliweka na nikaonesha dalili kama kipindi cha jana au cha juzi kwamba iliwekwa ni sunna kumtukana Ali katika hutuba za Ijumaa. Sunna. Mpaka katika miji ya Haran anakuja Umar ibn al-Khattab, khalifa huyu mwadilifu, anasema marufuku kumshutumu Ali na kumlaani Ali katika mimba. Watu wanaanza kumuona Umar ibn Abdul Aziz wa ajabu, taraka sunna, ameacha sunna huyu, inakuwaje? Yaani watu wanashangaa kwa sababu tayari walikuwa wameshatengenezewa siasa, afu ilidumu kwa miaka fulani. Haya, ala kule hali tunakwenda pamoja eh? Haya. Sasa angalia mazingira hayo, akaweka ya mwisho kwamba acheni kutukana. Kwa hiyo ni mikataba minne. Lakini Muawiya je, baada ya kuwekeana mikataba ile na saini zikakaa, alifanya hivyo? Aliutunza ule mkataba, aliulinda, aliendelea, alikuwa ni mkweli? Yani kwa lugha nyingine, siasa hii waliofanya yeye baina yake yeye na al-Imamu Hasan ibn Ali, yeye alikuwa na ukweli kisiasa, ilikuwa ni siasa bora nzuri ya kutaka kuendeleza jamii na umma wa Kiislamu kwa ujumla. Lakini Muawiya hakufanya hivyo. Angalia alichokifanya. Anatoka tu pale baada ya kuwekea na mkataba, anaita watu wa Kufa, anasema ya ahla Kufa ataraunani qataltukum ala salati wazakati wal hajj wa qad alimtu annakum tusallun walakinni qataltukum liata'ammaru alaykum wa kullu shartin sharattuhu fatahta qadamai hadha hatain. Anawaambia kwamba hivi nyi watu wa Kufa, hivi mnadhania mimi nimeweka uwe mkataba ule na Ali ibn Abi Talib na nikapambana na nyinyi hasa, nikaweka mapambano yote kwa nguvu zote ili mswali na mtoe zaka na mfunge na muende kuhiji Maka? Ndio akili yenu hiyo? Hayanihusu mimi hayo. Yaani hiyo sio mission yake, sio mission yake, bali mission yake ni ipi? Anasema mimi nataka niwe mimi nataka utawala tu, hiki cheo tu, mimi ndio lengo langu. Kwa hiyo msifikiri nimehangaika huko, mimi nataka sijui mkango. Mimi najua nyie mnaswali. Kwani mimi sijui kama nyie mnaswali? Mimi ninafahamu. Angalia hizi sera ambazo anaziweka, na haya maneno utayapata katika kitabu cha Nahjul Balagha cha Ibnu Abil Hadid Al-Mu'tazili, utakipata juzu ya 16 ukurasa wa 15. Ibn Hadid ni mmoja katika wanazuoni wakubwa waliosherehesha maneno ya al-Imamu Ali katika Nahjul Balagha, ambao yeye mwenyewe si mfuasi wa Ahlul Bait, ni kipenzi cha Ahlul Bait. Yani kwa lugha nyingine tunaweza kusema yeye mwenyewe si mshia, lakini amemwandika Amirul Mu'minina, amempa haki yake. Ameandika Nahjul Balagha, ameisherehesha, ameipa haki yake, na si yeye tu, wengi sana wameipa haki yake. Kuna mufti mmoja wa Misri, nadhani sasa hivi amekwisha fariki, Mungu amrehemu, Muhammad Abdu nadhani, kasherehesha Nahjul Balagha yote na kaipa haki yake. Haya, ala kuli hal. Kwa hiyo angalia, yeye akaja akaupindua ule mkataba, akaukataa, akarudisha sera zake zile zile. Imamu anarudi Madina, yeye na Imamu al-Hasan, yani Imamu al-Hussein pamoja na Imamu al-Hasan walirudi Madina, wakaenda kukaa kwenye mji wa babu yao, wakawa wanaendelesha tadris, yani wanafundisha, wanaendeleza masala ya kielimu, huku mambo yanaendelea kuharibiwa mpaka al-Imam al-Hasan anakuwekewa sumu, anakufa na mkewe kipenzi. Baada ya kufa tu, ule mkataba al-Imamu al-Husaini anaujua. Kuna mambo manne yaliwekwa pale muhimu, lakini angalia kilichotokea sasa. Anasikia Imamu al-Husaini alayhi salam kwamba kule tayari Muawiya hali ilivyokuwa mbaya, ameshamtwika cheo mwanao Yazid ibn Muawiya, tayari kashampa cheo. Yani ule mkataba wa kisiasa uliowekwa umevurugwa, umeharibiwa. Kampa Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya anamwandikia barua Imamu al-Husaini alayhi salam. Kawatuma watu wanamwambia, nipe, nataka bai'a kutoka kwako. Imamu al-Husaini alayhi salam anakataa bai'a. Anamwambia, mimi siwezi kutoa bai'a kwa mfano wako wewe, siwezi kutoa bai'a. Ni kweli maneno haya tumeyasikia sana kwamba ni jinsi gani imamu alivyokuwa akisema maneno. Mimi siwezi kutoa bai'a kwa mtu kama Yazid ibn Muawiya, kutokana na zile tabia alizokuwa nazo, kutokana na mazingira aliyokuwa nayo, hawezi kumpa bai'a. Na ndipo hapo sasa baada ya kushindwa kutoa kukubaliana, Muawiya ibn Abi Sufyani ndio Yazid ibn Muawiya akaamua moja kwa moja kupambana na al-Imam al-Husaini alayhi salam. Sasa na mazingira yenyewe yanavyoonyesha ni hivyo, kwa sababu Imamu al-Husaini ameona kwa baba yake, Imamu al-Husaini ameona kwa kaka yake, ameona hapa ni mtu ambaye Muawiya ibn Abu Sufyani pamoja hawa Banu Umayya wote kwa ujumla ni watu hawawezekaniki. Yani hapo kuna kitu gani kingine badili? Kuna kitu gani badala ya hapo? Make hata siasa yenyewe sasa huwa inabadilika mielekeo. Kuna siasa wakati mwingine ni siasa lazima utumie nguvu, kwa sababu kama hutumii nguvu na ukajitolea na ukasacrifice maisha yako, basi ujue utaumia. Na ndiyo katika zama zile kulikuwa hakuna namna, kulikuwa hakuna namna, ni lazima tu watu wapambane, kwa sababu kama ufisadi ulikuwa umesheheni, kama ni uovu ulikuwa umesheheni kwa kila aina, ambao umetengenezwa na Banu Umayya, uonevu umetengenezwa na Banu Umayya, udhalili umetengenezwa na Banu Umayya, na hauwezi kuubadilisha, lazima itumike aina fulani ya nguvu. Huwezi kubadilisha kwa maneno tu. Ndipo pale Imam akatoka kaelekea katika viwanja vya Karbala, na mpaka yakamkuta yaliyomkuta, siasa hizo zilizotumika. Lakini kwa kukupelekeni mbele na kukuonyesheni kuthibitisha vitu hivi, yani kwa maana kwamba kuna siasa ya kuwazubaisha watu ilitumika, siasa chafu mbaya iliwazubaisha watu kuhusiana na Ahlul Bait. Yani mtu aweze akaamini asema inakuwaje baada ya kuwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Nataka niingie kwenye nukta hapo, naruka ruka hizi story imradi mzione kwamba tupate nukta muhimu tu na muweze kuchungulia.
Wakati Imamu al-Hussein alayhi salam sasa ameondoka, ameuawa, amepata shahada, familia yake imekokotwa na Bibi Zainab pamoja na Imamu Zainul Abidin, wakakokotwa mpaka wapi? Mpaka Sham, kwenye kasri ya Yazid ibn Muawiya. Uone maajabu hapa, angalia siasa gani ilitumika, ujiulize maswali. Watu wa Shamu hawakijui kizazi cha Mtume. Subhanallah. Ni siasa ipi ilitumika? Japo kuwa aya zinawathibitisha, Mtume amewathibitisha kama tulivyoona, lakini watu wa Shamu hawajui Qur'ani, wanaisoma kila kitu. Imamu Zainul Abidin Ali salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, amefika Shamu, alikuwa na kazi kubwa sana, kazi kama nne hivi ilibidi azifanye wakati akiwa Shamu na baada ya kutoka Shamu. Kwanza kazi kubwa aliyotaka kuifanya, aliyotakiwa aifanye Sham ni kujipresent, yani tusemeje Kiswahili jamani, kujitambulisha, kujitolea definition, wewe ni nani, nyie ni kina nani. Kazi kubwa, kwa sababu watu hawajui. Walikuwa kila wakipitishwa katika vichochoro, watu wanawaona wao ni makafiri, wao ni watu wa ajabu, watu wanapinga serikali, watu wanapinga hivi. Yani watu walivyotengenezwa mpaka wanafika ku Imamu Ali ibn Zainul Abidin anakutana na shekhe ambaye anahesabika shekhe huyo ni hafidhul Quran. Hebu angalia, ni hafidhul Quran, amehifadhi Qurani. Yule shekhe anafika anasema, alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ameweza kuwakamata nyinyi watu mnaomsaliti khalifa wetu, khalifa wa Mungu. Alhamdulillah. Shekhe huyo Imamu Zainul Abidin kwa upole taratibu akamwangalia yule mzee, akamwangalia yule shekhe, kisha akamwambia, atakra alqurani ya shekh? Akamwambia, umesoma Qurani shekhe? Akamwambia naam. Ahafidhta shay min alqurani? Naam, nimehifadhi. Alimorodheshea aya nyingi sana, lakini nitakuorodheshea ni mbili ambazo tulizisoma sisi. Akamwambia, hal qara'ata aya inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira? Naam, nimeisoma na ninaijua vizuri. Akamwambia, atarifu man hum ahlul bait? Unawajua ahlul bait waliokusudiwa hapo ni kina nani? Shekhe hafidhul Qur'an anakuambia la, sijui. Hafidhul Qur'an huyo. Angalia siasa hiyo shekhe. Na ndio maana hata hapa unaweza kuwa unaswali wewe, lakini ukitoka hapo angalia ulivyotengenezeka. Unaweza kuwa unaswali vizuri, sijida imetoka mashaallah, lakini ukitoka hapo unakwenda kupunga madogoli. Sijui mnajua kupunga madogoli nyie, eh? Kina Sheikh Saidi ndo Wazalamu wanajua. Ukitoka hapo una kimada kiko pembeni huko. Ukitoka hapo unakwenda sokoni, mzani wako ule umeuwekea smaku chini, watu wakija unawapunja, badala ya kwa kilo moja unawapa nusu na robo. Lakini swala tano hazikupiti. Umeelewa vizuri? Maana yake wewe unajua tu kusoma Qur'ani, kurukuu, kusujudu, lakini haujajua falsafati swala. Ile siri ya swala hujaijua. Siri ya swala ni nini? Siri ya swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Si ndio hivyo eh? Kwamba swala inafanya nini? Inakusababisha uache madhambi. Hiyo ndo falsafa. Kwani tunaenda kuswali ili iweje? Swala inakusaidia, ni nguzo moja inayomsaidia mwanadamu aache uzinzi, aache uovu, aache matatizo, kusengenyaji, aache utapeli, aache kuchukua vimada ovyo ovyo nje, aache. Kwa hiyo unaposwali ujue yani ile ni kinu kile kinakutengeneza, au ni mashine ile swala inakuunda wewe uwe mtu fulani.
Lakini ukiona unaswali lakini mzee bado una matusi sana, unatukana sana, bado una kiburi sana, unadharau watu sana, bado yani una vijitabia fulani, jua bado hujaanza kuswali, bado unakwenda tu msikitini kufanya mazoezi. Maana kuna wakati mwingine vitu ukishavizoea vinakuwa ni kawaida tu. Ukizoea kitu kinakuwa ni kama ni kitu cha kawaida. Lakini tusiichukulie swala mazoea sana. Ni vizuri kuizoea, lakini tuizoee, tuhakikishe ina athari, tuhakikishe inaleta natija. Na kipimo kikubwa, mimi na swali sio muongo, mimi na swali sio tapeli, mimi na swali sio kadha. Ukijiona mimi nina swali lakini mimi ni bado ni muongo, bado ni mwizi, basi jua una matatizo. Yaani anza kujihesabu vizuri, swala yangu bado haijafika. Sasa angalia, ndo mfano wa huyo Sheikh ameisoma Qur'an, anaulizwa man hum ahlul bait, taarifu ahlul bait? Sheikh anamwambia mimi siwajui. Akamwambia nahnu ahlul bait. Sheikh akastuka, ni nyinyi? Anamwambia nahnu ahlul bait, sisi ndo ahlul bait. Imamu alimsomea aya nyingi, lakini alipomfikisha akamsomea aya qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba. Sheikh imamu anamuuliza yule Sheikh, umeshawahi kusoma aya hiyo? Sheikh anasema hii nimeisoma hiyo na nimehifadhi. Akamwambia ataarifu manil qurba, qurbat rasulillah taarifuhum? Anamwambia mimi siwajui. Anamwambia nahnu qurba. Sheikh alilia sana. Sheikh huyo shekhe mzee alibubujikwa na machozi, akawa anamshika miguu imamu. Asa miaka yote mimi nasoma sijui, sifahamu hiki. Muona kazi aliyokuwa nayo imamu wakati yupo katika miji ya Sham. Inaonekana kwamba kuna siasa zilichezwa. Aya zinaeleza uzuri, zinapambanua vizuri sana, lakini tatizo linakuja ni nini? Linakuja sasa, hawa wanasiasa hawa wanayapelekeshaje mambo haya? Hizi kanuni wanazipelekeshaje? Wanazipeleka kwa mujibu wa maslahi yao binafsi, wanazipeleka siasa zile ovyo ovyo, kama tulivyosoma maana ya siasa, eh? Sikupelekesha kanuni za Mungu zile zile uzipelekeshe vizuri. Hawakuzipelekesha vizuri, na ndio maana utakuta kwamba tuna ugomvi mpaka leo hii. Ukisikia Ahlul Bait ni kina nani, mara utasikia unaorodheshwa idadi maswahaba, wake za Mtume, umeona kadha. Yani kuna mutafaruku mpaka leo bado hatuelewi kurba wa Mtume ni nani, mpaka leo hatuelewi, mpaka uwe mtulivu na uweze ukaangalia. Kwa hiyo ala kule hali mambo ni mengi na wakati wetu unatukimbia, ila kwa kumalizia nukta, Imam kwa ile siasa mbaya iliyofanyika pale, ilibidi sasa imamu ameshafariki, maana mpaka imamu ameuawa, kichwa chake kinatembezwa katika miji ya Sham, kinatembezwa miji ya Sham, inahamishwa miji mpaka watu bado hawajajua kile kichwa kile ni nani, hawajajua. Imamu anafuata kazi sasa ya kuanza kulikuwa kuna majibizano kadhaa, mimi nimekunukulieni hii moja tu, lakini mpaka pale ikulu pale mbele ya Yazid ibn Muawiya kulitokea mjadala mzito sana. Mabarabarani wanapelekwa katika mji wa nani? Wanapelekwa katika mji wa Ubaidullah ibn Ziyad. Barabarani napo kulikuwa kuna maswali mengi mno. Kazi kubwa ilifanyika, Bibi Zainab salawatullahi wasalamu alayhi na al-Imamu Zainul Abidin walifanya kazi nzito sana kuutambulisha umma. Imamu alivyorudi Madina akafanya kazi nyingine nzito sana, kuanza watu kuwahuisha wawafahamu Ahlul Baiti na kina nani. Kwa hiyo ilibidi achukue hatua kama nne. Kwanza, kutoa taarifa Ahlul Baiti ni kina nani. Pili, kuhuisha nyoyo za watu. Kwa nini kuhuisha nyoyo za watu? Kwa sababu Ahlul Baiti, shekhe, kama moyo wako umechafuka hutoweza kuwajua.
Mimi huwa napenda kusema maneno hayo, na maneno hayo ni thabit. Kama ahla baiti moyo wako umechafuka, huwezi kuwajua. Na ushahidi wa hilo ni nini? Angalia, Mtume anakwambia inni tarikum fikum thaqalain kitab Allah wa itrati ahla bait. Tuko pamoja kwa eh? Fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud. Huko kote nadhani wanafunzi mnapajua kwamba mimi nakuachieni vizito viwili, kitabu na itra wangu, mkishikamana navyo hampotei. Hapa mimi ndo napopataka ushahidi, fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaud, hivi viwili havitofautiani. Yani unaiona Qur'ani ilivyokuwa ni tahara, unaiona Qur'ani ilivyokuwa ni maasuma, unaiona Qur'ani ilivyokuwa ni safi, haiongopi. Unaiona Qur'ani haiguswi, na hapa ndio ninapopataka mimi, haiguswi illa almutahharun, la yamassuhu illa almutahharun. Na ahla baiti ni hivyo hivyo, kwa sababu hawatofautiani na Qur'ani. Yani siku ikitokea wewe una kitu fulani katika moyo wako, miaka milioni 200 wajuu ya Ahlul Bait, milioni 200 huwezi kuwajua, kwa sababu ni wale wanahitajia tahara. Yani nataka kueleza kwamba tahara vipi. Unapotaka kuwatafuta Ahla Baiti, watafute ukiwa moyo wako si moyo wa ubishani, si moyo wa ushindani. Usitafute Ahla Baiti ukawa una husuda na mtu. Yani mfano shekhe fulani anakueleza wewe kuhusiana na Ahlul Baiti, wewe mwenyewe unamuhusudu yule shekhe, au umeweka husda mbele, au unaongea na watu ambao ni wafasi wa Ahla Baiti wanaoweza kuelekeza wewe Ahla Baiti ni kina nani, lakini wewe ni mutakabiri juu yao, hutaki kuwasikiliza. Yani unaichukulia masala ya ushia na usuni unayachukulia kama vile Simba na Yanga. Umeelewa? Umefeli, umefeli. Ukishachukulia tu kwamba ni sawasawa na Simba na Yanga, ukiyachukulia tu huyu ni ngoja nimkalishe, nitumie njia gani nimkalishe, utaenda kumtukana tu wewe. Huwezi kuwajua kizazi cha nani? Cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ndio maana imamu akabidi awe anafanya nini? Kwa sababu ilifika ikawa kama vile ni ushabiki, kama leo hivi ambavyo tupo ni ushabiki kwisha kazi. Utakuta angalieni mtandaoni, Mitandaoni angalieni watu wanavyotukanana. Huyu unampa dalili, wewe unamfanya nini, matusi matupu mle ndani. Yaani kinachoonekana ni ushabiki tu, si hoja. Sasa imamu alifanya kazi kubwa ya kuwahuisha watu. Imamu kazi ya tatu aliyoifanya akiwa Madina ni kuhakikisha kwamba anatoa fikra bora na elimu bora kuhusiana na familia ya Mtume. Na cha nne ambacho alipambana nacho imamu ni dua. Muhimu sana Sheikh Ali, kama unazo dua sahifa sajadia, wagaie Sheikh baadhi ya vijana. Ni dua kama utazijua na tafsiri yake, ni dua muhimu mno katika maisha. Ni dua zitakusababisha wewe utawajua Ahlul Bait vizuri ukizisoma, lakini sio kwa maana ya kusoma ukasoma alafu ukataka kufahamu kilichoandikwa ndani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuwafahamu Ahlul Bait na kizazi hiki kilichotoharika. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweze kutujalia tuwe wepesi katika kusoma. Janga tulilokuwa nalo kubwa sasa hivi, na Mwenyezi Mungu mwenyewe analishuhudia, ni janga la usomaji. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuwe wasomaji kuliko kuwa wasikilizaji. Mwenyezi Mungu atujalie, atuondoshe katika ushabiki wa kidini. Tuwe ni wasikilizaji na wazingatiaji, tusiwe tuko kimbelembele katika kunani, kwa sababu pengine tunashabikia misheni za watu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie masiku kama haya tuweze kuwa karibu na maimamu zetu. Tuweze kuwa karibu na maimamu zetu, kwa sababu ukiwa karibu na imamu Unaweza wewe ukawa una madhambi makubwa, lakini ukatawasali kwa maimamu, kwa sababu kuna wakati mwingine huwezi kupita ukaenda we Ikulu kwa Mama Samia Suluhu, unaweza ukaenda? Haiwezekani ukaenda pale juu juu mpaka umpate mtu akushike mkono uende. Sasa nani wa kukushika mkono? Na sisi hapa tulipo wote hapa, nani atatushika mkono? Anayetushika mkono sisi nani? Ili tumuone Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu shekhe hawataki watu wachafu. Mwenyezi Mungu ukifanya fujo anakuacha na kuangalia tu. Yaani hakuna dua ambayo inaombwa alafu Mwenyezi Mungu we mchafu, umevaa shati la wizi, umeona eh? Alafu unakwenda nalo msikitini na umenyosha mikono, dua hiyo inapokelewa na nani? Na vile vile mfumo wa maisha wenyewe jinsi ulivyo, kuna wakati mwingine unajikuta lazima vijiribariba vitakupitia wewe. Uongo nasema leo mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha ulivyo leo unajikuta papo umeingia kwenye vijiriba. Sasa nani atatushika mkono sisi zaidi ya Ahlul Baiti? Mwenyezi Mungu tujalie tuwajue Ahlul Baiti, tukitawasali kwao kama vile Nabii Allahi alayhi salam, Adamu alayhi salam, baada ya kushushwa mbinguni na kushuka katika ardhi akajikuta kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, ilibidi akaangalia maneno yako katika arshi ya Mwenyezi Mungu, ikabidi akafanya nini? Akauliza yale maneno ni kina nani? Akamwambia hao ni watoto wako hao ambao utawazaa wewe, lakini majina yao yameandikwa mbona katika arshi? Akamwambia hao ni watukufu mno hawa, hebu tawasali kwao kwanza, omba msa. Mungu anamfundisha, anamwambia wallahi Adam, kama mtu atatokea akawa na chembe ya bughdhi ya hawa, ni hadithi ndefu hiyo naipunguza, akawa na chembe ya bughdhi anawachukia hawa, anasema mimi namuingiza motoni, sintojali. Majina yameandikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Adamu alivyosikia hivyo alayhi salam, moja kwa moja anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, astaghfiruka bihaqi Muhammadin wa ali Muhammad, astaghfiruka bihaqi Muhammad wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain illa tubta alayya, isipokuwa Mwenyezi Mungu umenitubia. Na pale pale tauba.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma ij'alni waj'alna indaka wajihan bil Husayn alayhi salam fi dunya wal akhirah. Allahumma arzuqna shafa'at al Husayn yawm al wurud wa thabbit lana quduma sidqa ma'a al Husayn wa ashab al Husayn walhamdulillahi rabbil alamin.